Unaweza kuwa unamwamini na unamsaidia kwa kila kitu, lakini tambua, siku zote adui yako hatoki mbali na kikulacho kinguoni mwako.
Nahitaji nywele zake.
Nahitaji nywele za Godwin.
Nywele?
Hichi ni kichwa, hakuna maji humu. Usinipangie cha kufanya.
Dunia hii haikuumbwa kwa ajili ya watu wachache wafanikiwe, kila mmoja na nafasi.
Eh? Tunakupa mbinu namna kujikwamua kwenye maisha. Unaanza kupiga kelele. Kama unajua usingejikwamua kwenye maisha hayo magumu ulionayo wewe mjinga wewe.
Mke wangu samahani, imekuwa ghafla.
Nimesikia yote kaka, ila ametukuta.
Wanadharau. Hata yule anaponisalimia pale, kanisalimia kwa dharau kabisa.
Nakupenda baba.
Tumtegemee Mungu kwa kuwa yeye huwa ndio anapambana na maadui zetu.
Wapendwa katika Bwana,
Kuna bora filamu na filamu bora. Nyota Yangu, filamu bora na ya Kitanzania, sasa inapatikana madukani.
Nikamwambia kwamba nitatuma gari waje mchukue. Tumuuguzie hapa. Au wewe unaonaje?
Nakuomba. Hivi mume wangu, kwa nini unafanya maamuzi pasipo kunishirikisha? Au mimi sio mmoja wa familia?
Mke wangu samahani, imekuwa ghafla.
Hapana.
Samahani mke wangu.
Ni dharau.
Hamna cha dharau.
Hizo ni dharau.
Dharau gani?
Mara ngapi unaleta wageni hapa pasipo kuniambia mimi? Na ango zako hao wanadharau. Hata yule anaponisalimia pale, kanisalimia kwa dharau kabisa. Kwa nini wana namba zangu za simu? Kwa nini hawajanipigia mimi simu? Wakupigie wewe?
Sikiliza, hawa wanajua kabisa kwamba aliponipigia simu mimi tayari taarifa imeshafika, kwa sababu siwezi nikakuacha kushirikisha.
Hapana, wewe umezoea. Ndugu zako wengi wanakuja humu ndani bila kunipa mimi taarifa kwamba unaishi wewe peke yako na ndugu zako tu. Mimi sio mhusika wa hii nyumba.
Sasa naomba tusameheane, hii tutalimaliza. Nimfuate daktari.
Utajijua mwenyewe.
Basi achana mimi, ngoja nimfuate daktari.
Nenda. Kwa kweli hizi ndoa hapana. Imezidi.
Nataka nitoke mara moja niende nimfuate daktari. Sawa?
Sawa sawa.
Sio muda mrefu nageuza.
Hamna shida huko.
Mmenielewa?
Hamna shida.
Haya.
Dada, umekisikia ulichokuwa nakiongea?
Nimesikia yote kaka, ila ametukuta.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Hapa nakusikiliza wewe.
Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Inatakiwa tuondoke mapema sana. Maana shangazi inaonekana hajapenda ujio wetu. Maana mjomba kaashua moto ni hatari. Hivi shangazi kumbe ana roho mbaya hivi?
Nimesikia.
Inatakiwa tuondoke.
Kweli kaka.
Tukakome sisi wenyewe. Tutamuguza tu mama yetu.
Kweli kaka.
Mama. Mama. Mama, urudi nyumbani kwako.
Kwa kuhusu usafiri.
Tutajua mbele ya safari. Tutoke kwanza hapa.
Sawa.
Mama, pole mamangu. Hapa tumeingia sio, tumekosea njia. Mama. Mama. Mama.
Dokta, karibu kiti.
Naam. Ya, asante sana.
Yeah. Ngoja niwacheki basi.
Ya, sawa sawa.
Mke wangu, hawa wako wapi?
Ndugu yangu, sielewi. Mimi nimetoka sijawakuta hapo, nikajua umeondoka nao.
Una uhakika unachokisema?
Ndiyo, na uhakika.
Usinitanie.
Sikutanii sasa, nikutanie. Toka lini tunataniana mimi na wewe?
Ah, sawa.
Sawa.
Dokta, kuna shida kidogo.
Naam bosi.
Sasa naomba dereva wangu akurudishe, alafu nitakupigia simu.
Sawa, bila shaka bosi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa nini mliondoka nyumbani?
Mjomba, tuliamua tumrudishe mama yetu nyumbani tumuuguze si wenyewe kulingana na hali ya pale nyumbani kwako. Tabia mkeo unaifahamu vizuri. Sema tu mjomba, kuna wakati unajisaulisha. Unajifanya kama hujui kabisa tabia mkeo.
Najua haya yote nilishayarekebisha. Nilipoondoka pale nyumbani, nilienda kumtafuta daktari ampime ajue nini kinachomsumbua.
Hapana anko, sisi hatuko tayari.
Mmekuwa eh? Mmekuwa nyi watoto, tangu baba yenu anakufa mimi ndo ninayewalea, hakuna mwingine. Leo hii mnazungumza haya.
Mjomba, uwe na amani tu. Wewe nenda, mama tutamuuguza.
Sasa mkumbuke kwamba yule ni dada yangu.
Hata sisi ni mama yetu. Tena tuna maumivu na tuna uchungu naye. Tunajua thamani ya mama. Sisi ni watoto wake mjomba. Tena sisi tuna maumivu kuliko hata wewe. Mjomba, tutamuuguza.
Kilichowafanya kwamba mnipigie simu kilikuwa nini? Mpaka mkanipigia simu nikatuma gari kuja kumchukua. Kama mnajifanya mmekuwa, uguzeni mama yenu na msinipigie simu tena. Haya, asante.
Safari.
Nashukuru nishapoa mke wangu. Asante.
Karibu nyumbani. Tulikukumbuka wenzio.
Mimi mwenyewe niliwakumbuka sana.
Vipi huko mlikotoka? Kazi zimeendaje?
Nashukuru Mungu kilichonipeleka nimefanikisha na nimerudi salama.
Amina kwa kweli. Naomba ukaoge, upumzike kidogo, angalau upunguze uchovu wa safari. Najua umechoka.
Nashukuru sana mke wangu, asante.
Loveness, mwambie nakupenda baba.
Nakupenda baba.
Nakupenda pia mwanangu. Ah, mbona amepoa kiasi hiki?
Sijajua, labda alikuwa amekukumbuka tu.
Jamani, nimerudi ndo anapoa kiasi hiki.
Basi mume wangu, naomba tuende chumbani ukaoge.
Nashukuru sana mke wangu. Asante.
Dada. Dada.
Kaka.
Vipi? Habari za hapa?
Salama kidogo.
Vipi mama inaendeleaje?
Mama bado kaka. Nilivyomwacha ndio hivyo hivyo.
Imekuwa tatizo. Imekuwa shida sana. Hebu niambie, kuna changamoto gani hapa nyumbani sasa?
Kaka, changamoto hapa ni nyingi kama unavyojua humu ndani kila kitu tumeishiwa. Sukari hamna, gesi imeisha, matunda hamna. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona hapa kaka, toka nimekula jana usiku, sijala chochote.
Usijali. Haya ni matatizo. Na matatizo mambo ya binadamu. Yatakwisha tu. Mama atapona, atarudi kwenye hali yake. Kila kitu kinapita. Sasa mimi hapa kuna mali nilifanya na kibarua. Na sikupewa hela yangu. Hivyo basi ngoja nikachukue hiyo pesa iweze kutusaidia hapa nyumbani. Ni matatizo haya madogo madogo tupunguzie zile kashikashi, sijui kuna chakula, kuna nini, mkaa haupo, nini nini. Sawa.
Itakuwa afadhali kaka, maana
Basi sawa.
tegemea kaka.
Usijali, usijali.
Naye kakaangu.
Sawa.
Naye kaka.
Poa, ngoja niende basi.
Naye kaka. Usichelewe.
Anarudi sasa. Chapu chapu.
Naye kaka.
Bosi. Samahani, nimekutafuta sana kwa kweli. Nimekuja mpaka kule saiti wakaniambia kwamba uko nyumbani. Ilibidi nije moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Bosi, naomba unisaidie, nina shida kubwa sana.
Una shida gani?
Unipatie kile kiasi cha pesa ile kazi nilipokuwa nimeishia.
Hivi wewe unaona mimi sina akili, sio? Unaona kama mimi ni kichaa? Unaona kama mimi sijitambui, sio? Eh? Sikiza nikwambie. Wewe uliacha kazi. Sawa? Ulifanya kazi siku tatu tu ukaacha. Wewe unataka hela, unataka hela kwa sababu ya nini sasa?
Bosi, mamangu anaumwa sana. Na ilikuwa ghafla nikashindwa hata kuaga.
Ulivyoacha ile kazi, mimi nilimtafuta mtu mwingine. Na pale ulipoishia wewe ndo alipoendelea yeye. Na ile pesa yote ambayo ilibidi upewe wewe nikamlipa yule mtu.
Ha! Bosi, sasa mbona unanionea? Unampaje mtu kazi na pamoja na pesa yangu? Bosi, nilikuwa naguliwa, mamangu anaumwa sana. Na ndio maana sikuja.
Iko hivi? Hichi ni kichwa. Hakuna maji humu. Sawa, usinipangie cha kufanya. Mimi ni mtu mzima na nina akili.
Umenielewa? Sasa kiustaarabu, naomba utoke hapa ndani.
Bosi tafadhali, haya ni matatizo, naomba unisaidie.
Toka bana! Kazi utaki, unataka hela.
Bosi tafadhali naomba unisaidie.
Please my friend, ondoka. Ondoka.
Kaka, chakula tayari.
Nakuja.